Kwa kuungana na ili shirika la New Hope tumeweza kuunganisha wakazi wa Kilimahewa, wanajifunza na wanafanya na vizuri zaidi. Suni mwezi wa 5 tutakuwa na limgahawa likubwa kabisa hapa barabarani, yani ukipita unakutana na kikombe cha uji cha maajabu. Na eneo hili sio eneo dogo kwa kulinganisha na mazingira ya hapa, kuna takriban ekari 4.5. Ninapozungumzia ekari 4.5 ni bilioni 3 mpaka bilioni 4 hapa. Kwa hiyo tuna eneo la uwekezaji la bei mbaya, lakini tumeamua kulidownload liwe eneo la kilimo hai. Na uzuri wa haya mazao basi, wakulima wakimaliza kulima, soko la uhakika liko pale. Unajua hata Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Bashe anatafuta apate wapi soko la uhakika la mazao ya wakulima wa Tanzania. Dorkin pekee ndio tumejitoa kimasomaso. Tunawaambia wakulima walime kwa uhakika, tunawawezesha mbegu bure, tunawasaidia pembejeo za kilimo kama viuatilifu pamoja na nini, pamoja na mbolea ya Kitanzania ambayo ni organic. Hii kampuni ingetakiwa isapotiwe basi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu mama yetu rais mzuri Dr. Samia Suluhu anapenda kilimo. Lakini la fresha zaidi tumepokea bilioni 900 kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo naamini kwa kunyenyemelea na kuchuchumilia Dorkin kwa kazi wanayoifanya tunaweza kuonekana na tukawezeshwa na tukaweza kuwasapoti akina mama, tukasapoti vijana wanavyofanya kazi hivyo, lakini wazee wakarudi tena vijana, wakanywa uji wa maajabu, mambo yakaenda.
Asilimia kubwa tunategemea kilimo nani, maji ya mvua, na mvua ina msimu wake. Ule msimu wa mvua ukiisha, kwa kweli tutapata shida sana jinsi ya kuweza kukimu mahitaji yetu kwa upande wa maji. Hivyo serikali tunaomba itusaidie japo kutuwezesha tuweze hata kupata uwezo wa kuchimba kisima ambacho kitatuwezesha kulima muda wote hapa, tuwe tunapata mavuno kwa wakati huo wa kiangazi, masika. Itakuwa imetuongezea kipato zaidi pia, na tutakuwa tumepunguza kazi kubwa ambayo ilikuwa inatuumiza. Kwa hali halisi ya hiki tunachokifanya tangu tumeanza, tumeshanufaika baadhi. Kwa mfano kama mboga mboga zimeshatunufaisha sana. Tunaweza kulisha maeneo ya jirani hapa, tuna wateja wanakuja kununua, wananufaika na kazi zetu. Pia katika haya mazao kama choroko tumeshavuna na mteja tayari tunaye ni huyu Dorkin, ndo tunayemtegemea katika mazao yetu ambayo tutakuwa tunavuna hapa asilimia kubwa. Na tunategemea kufanya mengine makubwa zaidi. Kadiri tunavyoendelea kufanya kazi zetu ndivyo tunavyopata ufanisi mkubwa kwa ajili ya muendelezo wa hapo baadaye, na tunajikwamua kiuchumi kwa sababu tulikotokea na sasa hivi tulivyo ni vitu viwili tofauti. Tunaelewa jinsi ya kulima, kutumia mbolea, kuangalia zao lipi linafaa kwenye udongo tulionao. Kwa hiyo tumeshapanuka kimawazo kiasi fulani, sio kama tulivyokuwa hatujui chochote.
Mazao tunayoyalima ni kama vile ambavyo mnayaona, kuna bamia, kuna mchicha, kuna majani ya makunde, kuna majani ya maboga, lakini pia kuna choroko, kuna rozela, kuna viazi lishe. Na mazao haya kwa mfano mchicha, hii mboga mboga hizi kwa ujumla ambazo ni za muda mfupi, soko letu liko kwa wananchi wa jirani wanaolizunguka eneo hili hapa. Lakini kuna mazao kama haya mengine ambayo mtayaona, mbaazi, choroko, lakini kuna rozela, soko lake liko kwa Dorkin. Lakini unapokuwa unafanya kazi, kuna nguvu ambayo unahitaji kidogo msaada au unahitaji kuwezeshwa. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukiwezeshwa na Dorkin, kwa mfano ununuaji wa mbolea, ununuaji wa mbegu, ambapo lakini mazao yakiwa yamekamilika tunamuuzia yeye, yeye ndo soko letu ni kwake. Kwa maana hiyo tunahitaji tena, yani tufanye zaidi na zaidi ili tuzidi kufanikiwa zaidi ya hapa tulipo. Ni chakula ama ni lishe, lakini wakati mwingine ni kama dawa. Watu wengine unakuta wametibiwa hospitali kwa muda mrefu, lakini wameshindikana kupona. Wanapokuja kwa Dorkin unakuta wakila chakula chake au hii lishe wanapona kwa haraka.